Kulima bustani, kuzalisha. Tukaona alipewa jukumu la kutunza kila anachokizalisha. Sio kila unachokipata unapozalisha wewe unatumia chote mpaka kinaisha. Wajibu wa mojawapo ambao tuliona ni kutunza, kuwa na tamaduni ya kuweka akiba. Ukiwa ni mtu anayejishughulisha kwa biashara, kanuni na kutaka 10% ya kile unachokipata kukitunza ili kikusaidie hapo mbele, kwamba usiwe unapata chote unakula kwa kadri ya kipato chako. Kama wewe kipato chako kwa mwezi labda pengine ni shilingi 50,000, 10% 50,000 ni zaka yako kwa Bwana. Usiache kutoa zaka yako ukiwa umepata, maana ni moja kati zaka sio kutoa, zaka ni kulipa, zaka ni deni. Mungu anapokubariki akakupa, maana yake amekupa deni katika kile alichokupa, una wajibu wa kulipa. Ndio maana neno linasema leteni zaka kamili. Kuleta sio kutoa, kuleta ni kulipa. Tuko pamoja ndugu zangu?
Amen.
Tuko pamoja. Maana yake kila anachokupa Mungu anakukopesha humo humo. Nilisema kipato unachokipata matumizi yake yatagawanyika katika maeneo mangapi? Matatu. Matumizi yake, tumizi la kwanza ni kwa Mungu. Anasema mpeni Mungu yaliyo yake, maandiko anasema, na ni Yesu mwenyewe anasema yale ya Mungu. Katika kila unachokipata kuna sehemu ya Mungu. Usile ukala na ya Mungu, kila na ya Mungu umekula tatizo, maana anapokupa anakupa na zake ili umrudishie, uzipeleke kwake. Amekukopesha, unatakiwa.